Mambo vipi mtazamaji? Leo katika masuala ya nyota, basi leo nataka tuzungumzie nyota ya ng'ombe, Taurus. Wengine wanaita Taurus, la hii ni nyota ya ng'ombe. Sasa katika hii nyota ya ng'ombe kuna vitu vingi ambavyo inawezekana wewe hauvijui au unavijua kwa uchache, basi mimi nataka nikujuze kwa undani zaidi. Hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 20 Aprili hadi Mei 20 au wenye majina yaliyoanza na herufi B au V au U. Jinsia ya nyota hii ni jike. Sayari yao ni Venus au Zuhura. Siku yao ya bahati ni Ijumaa. Namba yao ya bahati ni namba 6. Rangi yao ya bahati ni kijani. Asili yao ya nyota yao ni udongo. Ng'ombe ni nyota mwenye sifa za ukimya, upole, usikivu, usawa, ujeuri na kutokubali kubadilika. Basi tuangalie kipaji cha nyota ya ng'ombe. Wanasema wenye nyota hii wana kipaji kikubwa kilicho ndani ya mwili wao ambacho ni pamoja na kuelewa mambo kimbele, hesabu, kuponya kwa kutumia mikono na kwa kumwagia mtu maji. Hii ni nyota ya ng'ombe au Taurus. Tukiendelea tuangalie tabia yake, basi nyota ya ng'ombe, wenye nyota hii ni watu wanaopenda kujishughulisha katika shughuli nyingi. Ni watu wakarimu na wanaopenda kusaidia watu, na wana tabia ya uvumilivu na subra katika jambo lolote wanalolifanya. Ni watu wenye malengo na wenye msimamo thabiti, wasiopenda kupindishwa, na wana tabia ya ubishi na ukaidi hasa katika jambo lao wanalolitaka. Wenye nyota hii ni waaminifu sana katika mapenzi na wanaohitaji ulinzi katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Pamoja na kwamba asili yao ni udongo, wanaweza kuwa ni wenye mahaba na mapenzi makubwa kwa wapenzi wao. Uhakika wa mapenzi ndio jambo kubwa ambalo wenye nyota hii huangalia kwanza, na baadaye penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio. Pamoja na hisia kali walizonazo, wao ni watu imara na wasiobadilika, hivyo kuwafanya watu wenye shauku kutovutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili ambalo wenye nyota hii wanalo, hivyo kuwafanya wao wawe watu wenye kuaminika, na hiyo inasababishwa wawe wenye wivu kupindukia. Wanachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwapa nafasi wapenzi wao, la sivyo watajikuta wako peke yao. Ndoa kwao ndio uamuzi mzuri kuliko kuishi na wapenzi. Tabia yao ni ya kudumisha jambo fulani wanaloliamini au walilolilazimisha na hawapendi kubadilishwa. Lakini pia unaweza kuangalia upande wao wa kiafya. Nyota hii inatawala shingo, koo, koromeo, kidevu na sehemu ya chini ya taya. Kwa asili wenye nyota hii ni watu wabishi na wenye kufanya mambo kwa upole na wagumu kubadilika. Wanapenda sana vyakula vitamu na vyenye mafuta na huwezi kuwabadilisha katika hilo, na wengi wao wanakuwa wanene kupita kiasi na inakuwa ni vigumu sana kuwashawishi kuamka na kufanya mazoezi ya mwili. Tatizo lingine, kufanya kazi kupita kiasi ambalo linawafanya wapate matatizo ya mvutano na misuli, hasa katika sehemu zilizotajwa, yaani koo, shingo, koromeo, kidevu na sehemu za chini za taya. Wenye nyota hii wanatakiwa wajihadhari na mpangilio wao wa chakula na wafanye mazoezi kwa wingi sana. Lakini pia unaweza kutazama kazi za wenye nyota ya ng'ombe. Wenye nyota ya ng'ombe wana falsafa ifuatayo kulingana na kazi. Panda mbegu yote, mti wote, halafu ule matunda. Ni watu ambao wanafuata mpangilio wa kikazi na wanaopenda kujituma na kujishughulisha. Wengi wenye nyota hii ni wafanyakazi wazuri sana na wanapenda wapewe muda kujenga vipaji na utaalamu wao wa kazi.
Kazi zao zinakuwa kazi za muziki, kazi zinazohusiana na chakula, hoteli, migahawa, kazi za ujenzi, kazi za mashamba, kazi za uhasibu, kazi za sanaa, hasa uchoraji na uchongaji na vinyago. Lakini pia unaambiwa hivi, familia za ng'ombe, yani familia za wenye nyota ya ng'ombe. Wazazi wa familia za nyota ya ng'ombe ni watu wenye msimamo wa kutegemewa na wanaothamini familia zao, na wako tayari kugombana na mtu yeyote kwa ajili ya watoto wao. Ni wazazi wanaopenda kufuata mambo ya kizamani au ya asili, hasa katika masuala ya nidhamu. Wanapenda sana kuheshimiwa na watoto wao na huwashawishi au kuwashauri wawe huru. Ni wazazi wanaotegemea watoto wao wafuate nyayo zao, hasa katika biashara au kazi wanazofanya. Hivyo watoto wa wazazi wa nyota ya ng'ombe wanakuwa na muda mdogo wa kufikiria mambo mapya. Ni wazazi ambao hufanya kazi kwa bidii kuhakikisha watoto wao hawakosi wanachokitaka, na wanapenda watoto wao wawe na elimu nzuri. Hata hivyo, ni wazazi ambao wanategemea watoto wao wafuate wanavyotaka wao, vinginevyo inakuwa ni matatizo sana. Unaambiwa pia uhusiano wa kimapenzi kwenye wenye nyota ya ng'ombe. Unaambiwa tabia ya uaminifu na ukweli waliokuwa nao wenye nyota ya ng'ombe inakuwa ni faraja kubwa kwa nyota ya nge ambao wana tabia ya wivu kupita kiasi na kudhania maovu, kutuhumu na kushuku. Basi ukipata mtu mwenye nyota ya nge akakutana na mtu mwenye nyota ya ng'ombe, mapenzi yao hudumu sana. Wenye nyota hii wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndivyo vinavyotawaliwa na nyota yao, yani tofaa, kuna tofaa yani apple, oysters, viazi mbatata yani potatoes na dovasol. Lakini pia wakiishi nchi zifuatazo, basi hawa watu wanaweza kupata mafanikio ya kinyota. Kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha kuishi au kutembelea nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota yao. Baadhi ya nchi hizo ni USSR, yani Urusi, kuna Ireland, lakini pia kuna St. Louis na Lucerne yani Switzerland. Rangi wanazotakiwa watumie hawa wenye nyota ya ng'ombe wenye nyota hii ya ng'ombe wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi za kijani au rangi za pinki au rangi za bluu ambayo haijakoza katika nyumba zao au sehemu zao za biashara ili kuleta mvuto wa kinyota. Lakini pia wanaambiwa funguo za mafanikio yao ni nacho ya kujihisi kuwa tayari akashamiliki anachokitaka basi hukipata. Hivyo ndivyo wanavyoweza kuishi watu wenye nyota ya ng'ombe. Mtazamaji, na imani kabisa kwamba utakuwa umejifunza jambo au umepata jambo husika kulingana na nyota yako ya ng'ombe. Kama una mwenye nyota ya ng'ombe, kwa kusikiliza ulichokisikia hapa, nina imani kabisa utaenda kukifanyia kazi. Basi kama wewe ni mwenye nyota ya ng'ombe, mwanaume au mwanamke, basi tafuta mwenye nyota ya nge ili muweze kuishi kimahusiano, mfike mbali zaidi, kwa sababu mwenye nyota ya nge ana wivu. Basi akikutana na mwenye nyota ya upole na uaminifu, yani ya ng'ombe, maisha yatakuwa mushelele, yani mazuri kabisa, kwa sababu wote wanakuwa wako tofauti, sawa kiungana inakuwa bondi imekamilika. Na ndio maana unaambiwa ukitaka kuoa mke au kuolewa na mwanaume, basi angalia mapungufu ulionayo, huyo mtu ambaye anataka kuoe aweze kuyafiti. Yani kama wewe ni mchoyo, basi jitahidi sana upate mtu mtoaji ambaye mnaweza mkaishi naye, yani kuoana naye. Kama ni mwanamke au mwanaume, wewe kama ni mchoyo, basi tafuta mtu mtoaji ili aweze kukava ile nafasi yako ya uchoyo ili muendelee muweze kupata baraka. Basi kama wewe ni mtoaji, basi tukitafuta mtu mtoaji na ambao mkawa sawa, inaweza ikawa nzuri zaidi, kwa sababu utoaji ni baraka. Mtazamaji, unaweza ukaendelea kutazama video hizi zingine ambazo zipo nyuma ili uweze kupata mambo mengine zaidi. Mtazamaji, unaweza uka comment pia chochote kuhusiana na hiki ambacho tunachokizungumzia kuhusiana na nyota ya punda. Asante mtazamaji, unaweza ukasubscribe kupitia hapa hapa na ukatoa maoni yako. Ulikuwa na mimi Amsadati, nikuage kwa kusema bye bye.